Naam, so dakta popote ulipo natumaini uberi. Mpenzi mtazamaji, kwa kweli Tito ni kijana ambaye kwa kweli ameanza ujinga. Si ati nasema kwa ubaya, lakini niweze kuniunga mkono, maana kijana huyu ndiye ameweza kufanya sarakasi iliyofanyika kwenye kipindi cha Beki kwenye episode ya leo, tukiona rasmi yeye ndiye aliyeleta tatizo hili. Kijana huyu ambaye kwa kweli alikuwa ameweza kuonekana kwamba ana udaku, alielekea moja kwa moja na kuweza kutaarifu Lexi kuhusu kitu ambacho kilikuwa kinazidi kuendelea, akiambia Lexi kwamba Amelia pamoja na mzee Moses Jabulani wana mpango wa kuweza kumfurusha na kuweza kuchukua mali yake. Kumbe haikuwa hivyo. Tuliona kwamba mzee Moses alikuwa anataka kuchukua mali yake ambayo alikuwa amepatia Lexi aweze kupatia Amelia, na tukaona kwamba kumbe alikuwa ameandikisha kwa jina lake huyo ambaye ni Lexi, lakini Lexi amekataa kata kata, amesema kwamba yeye hawezi taka kitu kama hicho kiweze kuendelea, na tunaona kwamba watu wameanza kulaumu Tito, maana kama si Tito aliweza kutoa ripoti hii bado Amelia angebaki kwa nyumba. Sasa tunaona Tito ameanza kuleta mambo mabaya, amefanya yani Tito why? Tito ameweza kukua mtu bwege kabisa. Kijana huyu ambaye tunashangaa sasa hivi amekuwa mdaku. Tutambui vijana kuwa wadaku, lakini ametuonyesha kwamba yeye ni mdaku zaidi. Zidi kufuatilia makala haya, fahamu kwamba sisi tuko hapa kuzidi kupasha zaidi, na bila wewe basi hatuwezi kwenda mbali. Zidi kufurahisha chaneli hii kwa kubonyeza like, subscribe and cha muhimu pia tunakupenda, Mungu anakupenda, na kama basi unapenda Mungu na basi kama unapenda Mwenyezi Mungu kuwa mkombozi wa maisha yako, basi asante, basi tusaidiane hapa kwa kuweza kubonyeza alama ya like tafadhali na kusubscribe chaneli yetu.